Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia sifa na umuhimu wa Buju. Buju ni mumewe Neema. Pia kumbuka kuwa Neema hupenda kumuita Buu au pia Baba Lemi. Buju ambaye amemuoa Neema wana watoto wawili, Mina na Lemi. Kwa hivyo kabla ya kuendelea ni vizuri nikukwambie kuwa ujipatie nakala yako ya Mwongozo wa Mapambazuko ya Machweo kwa bei nafuu sana na utapelekewa mahali ulipo bila malipo yoyote ya usafirishaji. Kwa hivyo tuanze na sifa au tabia za Buju. Kwanza ni katili. Ni ukatili unaomfanya kutaka Lemi ambaye ni mdogo kiumri amke baada ya jogoo wa kwanza kuwika, yaani mwendo wa saa 9 hivi usiku. Angekuwa anamjali hangesema amke wakati kama huu kwa ajili ya afya yake. Pia ni mwenye kutoa tahadhari kwa sababu anamtolea Neema tahadhari kwamba endapo atamdekeza Lemi atakuwa mkosa maadili baadaye maishani. Ni mwenye hasira au unaweza kusema ni mwenye hamaki, kwa sababu anapofahamishwa na Neema kwamba Lemi ameshuka nafasi darasani lakini akapanda alama au akapanda kialama, anakasirika sana na kusema kuwa alama zingepungua na nafasi ikapanda ndiyo ingekuwa bora zaidi. Ni mjinga. Anaonyesha ujinga wake kwa kushabikia kupanda nafasi darasani kwa Lemi badala ya kuongeza alama zikawa zaidi zikilinganishwa na mtihani uliopita. Kwa hivyo anafaa afahamu kilicho muhimu ni kupanda kialama bali si kinafasi darasani. Ni mwenye bidii, anaamka asubuhi na mapema kujitayarisha ndipo aondoke kwenda kazini. Ni mwenye kuwajibika. Kando na kuwajibika kwa kwenda kazini mapema, anawajibikia masuala mbalimbali ya nyumbani kama vile kununua chakula, kulipa karo ya shule, kugharamia matibabu miongoni mwa mengine. Ni mwenye mapenzi. Anamnunulia Neema gari kwa kuwa anampenda. Ni kutokana na mapenzi kwa familia yake ambapo anampeleka Mina kusomea katika shule ya kifahari na pia kuitimizia familia yake kwa kuipa chakula, mavazi na kadhalika. Ni mtamaduni, anafuata utamaduni kwamba wazazi wake Neema hawawezi wakaja kukaa nyumbani kwake kwa sababu itikadi na desturi za Kiafrika zinakataa hili, na ndio maana anasema kuwa kukaa nao itakuwa ni laana. Buju ni mwenye msimamo thabiti. Ana msimamo thabiti kwamba wazazi wake Neema hawawezi wakalala hapo kwake kwa kuwa ni kinyume na utamaduni wa Kiafrika. Na tunaona kuwa Neema anajaribu kumbembeleza, lakini Buju anashikilia msimamo kwamba haiwezekani mamake alale pale, yaani mamake Sara.
Ni msikivu. Ni msikivu kwa sababu anasikia anayoambiwa na Neema kuhusu kumpeleka binti yao Mina katika shule ya gharama na hatimaye kumpeleka. Ni mwenye kutambua au unaweza kusema ni mtambuzi kwa sababu anatambua kwamba chumba chao kinavutia na kupendeza sana kutokana na kunadhifishwa na Neema. Buju ni mtanashati. Utanashati wake unadhihirika kupitia mavazi yake. Hata tunaona kuwa anaingia nyumbani akiwa nadhifu sana. Ni mwenye utu au ukipenda sema ni mwenye ubinadamu. Anapompata Neema akiwa amehusika katika ajali mbaya sana ya barabarani, anaita ndege ambayo inamchukua na kumpeleka hospitalini kwa matibabu. Aidha tunaona kuwa pia anamlipia gharama yote ya matibabu katika hospitali hii. Huu wote ni ubinadamu. Kumbuka huu ni wakati ambapo hata hakuwa anamjua nani? Hakuwa anamjua Neema na hata hakuwa amemwoa. Ni mwenye taasubi ya kiume au tunaweza kusema ni mwenye ubabe dume. Ni pale ambapo mwanaume anajiona ni bora zaidi kuliko mwanamke. Kwa hivyo anashangaa heshima ya awali aliyoonyesha Neema imeenda wapi. Yaani kama mume anataka aheshimiwe na mke huyu wake, yaani hapa ndipo tunaona kuwa ni kama anatarajia mkewe Neema awe chini yake. Pia ni mkali. Ukali wake unabainika katika mazungumzo yake na Neema, ambapo wanaelekea kukosana kutokana na ni nani apeleke Lemi nje kwa matembezi wikendi hiyo iliyofuata. Na pia tunaona kuwa ni mkali kwa sababu anabishana na Neema kwa maneno makali kama njia ya kuonyesha kuwa hakuwa tayari kwenda matembezini na mwanawe. Buju pia ni mnyamavu. Anabaki kimya kuhusu mji wa Sara jijini, matibabu yake, gharama ya matibabu yake na kadhalika, hadi pale Neema anapozungumzia masuala haya ndipo anapoyazungumzia tena kwa njia ya kuyakataa. Buju ni mwenye huruma. Anamhurumia Neema anapoanza kutokwa na machozi, anapokumbuka jinsi Buju alivyomwokoa kutoka katika ajali mbaya sana iliyotokea.